Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah fi an-nar. Awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Leo ikiwa ni tarehe 30 au tarehe 1 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1433 Hijiria, ambapo ni sawa na yaumul Arbiya katika masiku ya Kiislamu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaendelea na kitabu chetu Maqaadirul Kharayq kutoka katika risala ya Sheikh Ibn al-Qayyim Jawziyya ambayo ni Shifa'il Alil. Hadithi ya leo ambayo tunaingia biidhnillahi tabaraka wa taala ni hadithi ya sita. Wa an Abdullah wa an Abu Huraira wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, hadithi hii anaizungumza Abu Huraira. Hadithi inahusiana na mambo ya qadar, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imetangulia kila kitu kabla ya kufanywa, basi qadari yake subhanahu wa ta'ala ndiyo imetangulia. Abu Huraira katika hadithi hii anasema, qultu ya Rasul Allah inni rajulun shabun, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mi bado kijana alhamdulillah, wa ana akhafu ala nafsi al'anat, na naihofia nafsi yangu kuingia katika masala ya zinaa, wala ajidu ma atazawaja bihi nisa, lakini sina uwezo wa kuoa, sina mali ya kumuoa mwanamke ili niweze kukidhi matamanio ya nafsi yangu, na ninahofia kuingia katika zinaa, nifanyeje ya Rasulullah? Fasakata anni, Abu Huraira anasema radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akumjibu chochote kutokana na hayo aliyoyasema Abu Huraira. Thumma qultu mithlu dhalika, akasema Abu Huraira, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa hayo. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mara ya pili niliporejea kumwelezea haja yangu, ndipo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, jaffa alqalam, kalamu ya Allah tabaraka wa taala aliyoiamrisha kuandika kila kitu tayari imekushaandika na wino umekauka na karatasi imefungwa.
Jaffa alkalam bima anta laqin fakhtas ala dhalika au dhar. Kwa hiyo yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekukadiria wewe, kama utaoa basi alhamdulillah utaoa tu, na kama Allah tabaraka wa taala hakukukadiria wewe kuoa basi hauwezi kuoa, pamoja na kufanya juhudi ya kila namna. Hii ni kadari ya Allah subhanahu wa taala ambayo imetangulia kwa kila kitu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imam Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake. Qal, na ameelezea hadithi hii anasema, hadathana Asbagha hadathana Ibn Wahbi an Yunus an Zahari an Ibn Salama Ibn Abdirrahman an Abi Huraira. Hii ndio sanadi yake. Kwa hiyo hadithi hii ya kwanza inaonyesha kila kitu kiko katika kadari ya Allah tabaraka wa taala, na mtu afanye lolote akalolifanya hawezi kwenda kinyume na kadari ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo kadari ya Allah tabaraka wa taala tayari imekushapita. Hakuna jambo utakalolipata wewe isipokuwa limeandikwa. Hakuna maisha ya kubabaishana, hakuna mambo ya kutishana kwamba wewe utanifanya nini, mimi ni alwatani na mimi nakwambia wewe haujui kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi. Kwa hiyo hakuna kutishana. Riziki zetu ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sote ni makhluku wa Allah, na Allah ameshatuandikia watu wa janna na ameandika pia watu wa jahannam. Ndio inamaanisha hivyo hadithi hii. Kwa hiyo Abu Huraira, usije ukajihangaisha sana, unaweza ukafanya juhudi, lakini Allah tabaraka wa taala akutaka uoe, basi hautaoa. Posa zitakataliwa, hakuna mwanamke atakukubali. Usalamike, amini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili la kadari, ikiwa Allah amekuandikia utaoa, na ndivyo hivyo alivyomwandikia Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa sababu alioa akapata na watoto, alhamdulillah. Naam. Kwa hiyo alioa akapata na watoto. Warawahu Ibn Wahbi fi kitabi Al-Qadar, amepokea Ibn Wahbi katika kitabu cha Qadar. Waqala fi, na ndani yake anasema faidhan au faadhan lihi an aqtasa qala fasakata anni hatta qultu dhalika thalatha marrat faqala. Abu Huraira anasema nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu juu ya jambo langu la kuhofia al-anata, al-anata bimaana zina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza mara tatu, ndipo alhamdulillah akanjibu kwa kusema jaffa alqalam bima anta lakin, tayari kalamu yako imekwisha andika yote ambayo wewe utayapata Abu Huraira. Hiyo ni hadithi ya sita katika kitabu chetu Maqaadirul Kharayq. Hadithi ya saba, hadithi ya saba. Waqala Abu Dauda At-Tayalis hadathana Abdul Mu'min huwa ibn Abdillah qala kunna inda al-Hasan fatahu Yazid ibn Abi Maryam Saluli yatawakkahu ala al-asa faqal. Anasema Abu Dauda, na yeye amepokea kwa Abdullah ibn Mu'min, na Abdul Mu'min naye amesikia kwa Ibn Abdullah akisema siku moja tulikuwa kwa Hasan, akaja Yazidu ibn Abi Maryam Saluli akiwa anachegemea ala asa, qal, akisegemea fimbo. Faqal, akasema ya Aba Said, akamwambia e Aba Said, akhbirni an qawli Llahi azza wa jal, hebu nieleze kuhusiana na ile kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema katika kitabu chake kitukufu. Allah amesema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabraaha. Yani ma asaba min musiba, hakuna msiba wowote utakaompata mtu fil ardhi, katika ardhi hii, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu. Musiba katika maisha ya kidunia au musiba unaompata mtu kwenye nafsi yake akahisi shida, tabu, illa fi kitabi min qabli an nabraaha, isipokuwa Allahu tabaraka wa taala amekushaandika katika kitabu mwanzo kabisa, kabla ya kutokea jambo limekushaandikwa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kitabu ambacho kimeandika mambo yote. Faqala al-Hasan, Hasan akamwelezea maana yake akasema, naam wallahi inna Allaha la yaqdi al-qadhiya fi as-samai thumma yudhrabu laha ajalan annahu kain fi yawmi kadha wa kadha fi saati kadha wa kadha fi khasa wal am. Akasema naam, maana ya aya hiyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapohukumia jambo litokee katika ardhi, basi ulipangilia mpaka muda litokee siku fulani, saa fulani, muda fulani au nyakati fulani, litokee kwa ajili ya mtu fulani peke yake, au litokee kwa ajili ya watu wote, alama. Ndio anamwambia Al-Hasan hivyo, hatta anna rajula la ya'khudha al-asa ma ya'khudhuha illa biqada'i wal qadar. Hata mtu ikifikia hali ya kuchukua fimbo na kutegemea fimbo akatembea kwa fimbo, basi hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yeye jalla jalalu ameiandika katika kitabu chake, na hapana budi kumtokea mtu huyu. Qala, akasema Yazidu ibn Abi Maryam as-Salul, akasema ya Aba Said, wallahi, akasema ewe Aba Said, namshuhudisha Allah ya kwamba lakad akhadhtuha wa inni anha laghana, nimeichukua ifimbo kabisa aliyakuwa mimi najitosheleza, kwa maana sitegemei fimbo ya Allah, fimbo hii kwa ajili ya kutembelea, nimeichukua tu automa, basi nimechukua tu, nimependa. Thumma la asbi li anha, au akiwa na maana nyingine kwamba automatically amekuta ameitegemea fimbo, yani ameishika fimbo akiitumia katika maisha yake, pengine alikuwa na hali fulani ya udhaifu imo wa miguu. Qala al-Hasan au la tara, basi ndio hivyo hivyo kama unavyoona. Kwa hiyo mtu kutembea na fimbo, kila kitu ambacho unacho wewe ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mavazi uliokuwa nayo wewe ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si ujanja wako, na yote yameandikwa katika lauhil mahfudh. Lau ungelionyeshwa leo kwamba utakuwa na kitu fulani na kitu fulani, na ukijitazama ule udhaifu uliokuwa nao huwezi kuamini, lakini itafika siku utakuwa nacho tu. Huo ndio uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ya ma asaba min musiba fil ardh wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabraaha. Lakini huu ni musiba, jambo linalokupata. Kwa hiyo ukikupata musiba utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, qaddara Allahu wa ma shaa faala. Sisi wote ni wa Allah tabaraka wa taala na kwake tutarejea. Hivi ndivyo alivyokadiria Allah azza wa jal, na lile analotaka Allah subhanahu wa ta'ala basi anafanya. Ma shaa Allahu kana, alilolitaka Allah subhanahu wa ta'ala lazima liwe. Wa man lam yasha lam yakun, na lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kulitaka liwe basi aliwezi kuwa. Kwa hiyo muumini wa kweli anaishi maisha ya kuamini qadha wal qadar, na maisha yake hapa duniani yatakuwa ni maisha ya saada, maisha ya cheo, maisha ya heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumkuta anamtukana Allah tabaraka wa taala kwa zile qadha wal qadar, wala anatoa aibu zake kwa watu ambao hawaamini imani ya qadha wal qadar. Ni nguzo katika nguzo za imani. Kama uamini haya, falaisa minni falaisa minna, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakuwa hauko pamoja na sisi. Kwa hiyo hata hii sauti ya mdudu anayefanya dhikri kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isikukere, yeye iko katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mtihani kwetu, pengine tunahisi kama kelele, lakini wallahi sio kelele, na hii muda ndio Allah amekadiria hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo wa kumchukua mdudu huyo kama ni makero akatuondoshea, akampeleka mbali akafanya dhikri, na sisi tukakaa pasi na kelele hizi, lakini hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini wa kweli anayejua hayo ndio anaamini. Kwa hiyo kila namna, ndege ukimsikia katika dhikri, wanyama katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawana porojo, wao ni kumsabi Allah na kuendelea maisha yao. Kwa hiyo ndege huyu mdudu yuko katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuko katika dhikri kubwa ya Allah tabaraka wa ta'ala kuliko yake. Kwa hiyo faliyatanafasul mutanafisin, watu washindane katika hilo, kumtaja Allah kwa wingi, mazungumzo yao yawe na utaji wa Allah tabaraka wa taala, maneno yasiyo makavu.
Mtu anazungumza sawa sawa na Yahudi wa Nasara.